Adamu naye alipokuja duniani ni nani na nani walishirikiana ndio akatoka Adamu?
Adamu aliumbwa.
Altakbir.
Adamu aliumbwa.
Sawa sawa. Sasa kati ya Adamu na Yesu ni nani ambaye sasa amemzidi mwenzake?
Sasa kuna andiko linasema Adamu ni mtakatifu.
Ngoja wewe, hebu subiri kwanza. Kati ya Adamu na Yesu aliyomzidi mwenzake ni nani?
Ni Yesu. Maana Yesu alikuweko kabla ya Adamu kuumbwa.
Ngoja. Yesu anaye mama, sawa sawa sawa.
Aha.
Adamu hana baba wala hana mama. Hapo ni nani kiboko?
Kwani unaelewa Yesu kivipi wewe?
Mimi namuelewa hivi, mpe huyo, mpe huyo mwalimu.
Haya.
Nipo
21:10 Mathayo, mimi ninamuelewa hivyo.
21:10 Mathayo.
Ati unamuelewa Yesu vipi? Mimi ninamuelewa Yesu hivyo. Sikiza hiyo.
21:10 Mathayo inasema
Anajua mapito zao.
Makutano.
hata alipoingia Yerusalemu,
Hata Yesu alipoingia Yerusalemu,
mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu?
endelea, watu wakisema, watu wakaanza kuulizana, huyu ni nani huyu?
Makutano akasema,
Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu.
huyu ni yule nabii Yesu, Yesu wa Nazareti ya Galilaya.
Mpe maiki. Biblia inasema Yesu ni nabii, sawa?
Sawa kabisa.
Imesema ukweli ama imesema uongo?
Ukweli kabisa.
Kama imesema ukweli, Yesu ni nabii wa nani?
Kwa hiyo unamuelewa kama nabii, si ndio?
Ni mimi ama ni Biblia?
Sasa hakuna shida.
Ngoja, kwani iliyosema ni mimi au ni Biblia?
Sasa mimi nimekuuliza wewe unamuelewa Yesu kivipi?
Mimi.
Ukatoa haya ukasema nabii. Kwa hiyo unaelewa tu hivyo peke yake, nabii peke yake. Haya, nisaidie pia kitabu cha Yohana 8 aya ya 56.
Haya, tulia. Naona miida hii
8 ngapi?
imetukaba kwenye nini hapa, umeelewa eh?
Yohana 8.
Imetukaba hapa. Hebu Waislamu sote tunyosheni mkono juu, kila ambaye ni Muislamu.